Hello, karibu ndugu mtazamaji, karibu kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel hii. Kwa majina naitwa Dr. KUBOJA. Karibu sana, nikushukuru kama ndio mara yako ya kwanza unaona video hii, lakini pia huenda kuwa mtu fulani ameshare na wewe ujumbe huu siku hii ya leo. Cha kwanza, mthamini sana aliyekutumia ujumbe huu, mthamini sana aliyeshare na wewe ujumbe huu, iwe ni kwa njia ya WhatsApp ama iwe ni kwa njia yoyote. Tambua kwamba huyu ni ndugu yako ambaye anayethamini afya yako, anayethamini umuhimu wako wa kiafya na namna gani ambavyo unakwenda kubadilisha maisha yako katika mwaka 2026. Tunaposema nidhamu binafsi ya kiafya, maanake ni kile kitu ambacho kinahitajika kuweza kufanyika mabadiliko. Nimeguswa kuweza kuandaa video hii kutoka kwa one of my clients ambaye kama siku mbili tatu zilizopita nilitoka kuweza kupishana naye kidogo, lakini sasa hivi tuko sawa. Ni moja ya clients wangu ambao namsimamia katika matibabu na changamoto fulani ya kiafya. Kwa hiyo niko kumsimamia step by step kuweza kuhakikisha tunatibu changamoto yake ya kiafya na inaondoka kabisa. Ni moja ya programu ambazo pia huwa nazifanya kama mentorship kwa ajili ya kuweza kuwasimamia wahusika mbalimbali ambao wanaokuwa na changamoto za kiafya kwa magonjwa yote ya lishe ambayo tunayoyafahamu, iwe ni magonjwa ya lishe, sana sana magonjwa ya ambayo sio ya kuambukiza. Tunaposema magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, maana yake ni tuna ugonjwa wa kisukari, tuna ugonjwa wa pressure, tuna ugonjwa wa stroke ama kuparalyze, tuna ugonjwa wa kansa ama kwa Kiswahili tunasema saratani. Yote hayo ni moja ya magonjwa ambayo tunasaidika, lakini tunasaidia. Lakini pia kingine, tuna changamoto kubwa sana ya watu ambao wanapitia changamoto ya vidonda vya tumbo, mvurugiko wa homoni, changamoto ya ugumba, wanawake wanaoshindwa kuweza kupata ujauzito kwa wakati. Yote hayo tunaweza kusaidika na mengineyo na mengineyo, yapo mengi. Kuna shida ya figo, mtu kama ana figo imefeli na amewahi kwa wakati, tunaweza tukamsaidia na figo yake ikarudi katika wakati. Sote tunatambua kwamba matibabu ya hospitalini ni gharama kweli kweli, lakini mbaya zaidi ni kwamba ni gharama, lakini sio matibabu ambayo yana uponyaji. Vivyo hivyo hata kwa Dr. KUBOJA pia matibabu yake ni gharama, lakini ni matibabu ambayo ndani yake unapata uponyaji. Kwa hiyo unaweza ukatofautisha. Kumekuwa kuna tendency ya watu wengi sana ambao once wanapoumwa wanakimbilia hospitali. Hatukatai, mimi ni one of the doctors ambao na support sana mtu anapokuwa anaumwa, hatua ya kwanza aweze kwenda hospitalini. Mara baada ya kwenda hospitalini, what next au nini kinachofuata ni kwamba afanyiwe vipimo kuweza kujua changamoto yake ya kiafya. Mara baada ya kufanyiwa vipimo, umegundulika na changamoto ya kiafya. Kama sio changamoto labda umevunjika mkono, umevunjika mguu, ama una uvimbe ambao ni mkubwa tumboni unatakiwa ufanyiwe operesheni, hapo huwa nina insist na naongea kwa herufi kubwa kwamba mhusika huyu anatakiwa apate matibabu haraka sana. Yaani kama ni operation ya mguu, kama ni mkono, kama ni tumboni, afanyiwe operation haraka sana kwa ajili ya kuweza kuokoa maisha yake. Lakini sio haya magonjwa lishe ambayo nimeyaongelea. Kwa hiyo magonjwa lishe, nina watu ambao nakutana nao wana kisukari. Mama mmoja nimetoka muujiza wa ajabu umetokea, naweza nikasema ni Kiswahili cha miaka 20, eti Kiswahili kisukari cha miaka 25, lakini kupitia Dr. KUBOJA amepona kisukari ndani ya mwezi mmoja. Kisukari chake imefika kiwango cha 7 ambacho ni sukari ambayo ni ya kawaida kabisa mwilini. Sukari sahihi wote tunafahamu kwamba inatakiwa ianzie 6, 7. Kwa hiyo ameteseka kwa muda wa miaka 25. Nakumbuka mama huyu akaniambia, nilipomwambia gharama ya dawa akaniambia, "Dokta, huwezi amini, nimezunguka hospitali, nimepoteza zaidi ya milioni 7. Hivyo unavyoniona niko mweupe, ila naomba nichukue programu yako ya mwezi mmoja Kwa hiyo akalipia programu ya mwezi mmoja, nikaanza kumfuatilia katika ulaji wake wa vyakula. Akaniambia kabisa, mwanangu, nimeishiwa hela, gharama ya dozi ya kisukari ni kubwa sana, sitoweza kumudu, lakini naomba nijitahidi nilipie programu ya mwezi mmoja nisaidie. So akalipia programu ya mwezi mmoja, nikaanza kumguide katika vyakula. Maajabu aliyokutana nayo within a month, kaniletea majibu ya hatari sana, majibu mazuri, kitu ambacho hata mimi mwenyewe nimekuwa shocked na ni kwa namna gani ambavyo watu wengi leo hii wamefungwa miaka 25. Huyu mama anaenda natoa hospitalini pesa, anabadilishiwa dawa hizi, anabadilishiwa dawa hizi. The same tuna watu wana pressure. Mama mmoja anamsaidia, ana pressure ya miaka ametumia dawa za pressure miaka 9. Ndani ya mwezi mmoja pressure yake imekuwa normal, na mbaya zaidi mpaka pressure ilishuka katika kile kiwango ambacho sio kizuri. Baada ya hapo nikamsaidia namna gani ya kuweza kuirudisha katika hali yake ya kawaida. Nakumbuka alivyoenda hospitalini wakamwambia pressure yako naona imeshuka kupitiliza, unatakiwa unywe Pepsi. Sasa hizo ndio hospitali zetu, hao ndio madaktari wetu. Usipokuwa na nidhamu binafsi wewe mwenyewe itakuwa vigumu. Lakini sio hivyo tu, shuhuda nyingine ambayo mwaka huu kwa neema ya Mungu mwaka 2026 nilikutana na mgonjwa ambaye figo zake zimefeli almost miaka 2, na baada ya figo kufeli akawa anatumia dawa, anasema ilifika hatua alikuwa anavimba tumbo, tumbo linajaa pamoja na miguu inajaa. Kwa hiyo kutokana na ile situation hospitalini wakamprescribe dawa ambazo anakuja kuchukua kila baada ya miezi 2, miezi 3, anatakiwa aende akachukue zile dawa, na zile dawa kila anapokwenda kuchukua inakuwa si chini ya 200,000 kila anapokwenda kuchukua zile dawa. So nini kilitokea baada ya hapo? Maana yake ni kwamba amekuwa akitumia zile dawa kwa almost like 6 months, lakini huyu ni mtu ambaye ndani ya miaka 2 amefunga biashara yake, ameuza vitu vyote, ameuza viwanja viwili vyote ambavyo vilikuwa ni moja ya asset yake, ameuza pikipiki yake na akabaki hana kitu, walibaki na nyumba tu ya kuishi. Na nilivyokwenda kwake akaniambia, nimeuza TV, nimeuza deki, nimeuza sabufa, nimeuza kila kitu kuweza kuhakikisha kwamba napambana kupambania afya yangu. So dada ambaye aliyeniunganisha na huyu kaka, baada ya kwenda kuongea naye niliingiwa na uchungu binafsi wa kiwango cha juu sana. Nikamwambia sitokuzuia kutumia dawa zako, ila nitakuelekeza namna gani ambavyo utakwenda kujitibu kwa kutumia vyakula, kwa sababu unasema hauna uwezo wa kuweza kupata dawa. So nakumbuka wakati namsaidia huyu mhusika, nilijitoa kuweza kumsaidia bure. Ni moja ya vitu ambavyo kama Dr. Kuboja nimekuwa nikivifanya kila baada ya muda fulani kwa ajili ya kuweza kurudisha shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kipawa na uwezo ambao amenipatia. So what I did, nikaanza kumprescribe katika vyakula na kumwelekeza, nikamuingiza katika program maalum kwa mtu ambaye ana changamoto ya figo. Nikaanza kumwelekeza what to do, lakini pia nikawa nawasiliana naye every day kuanzia asubuhi, mchana mpaka jioni, niweze kujua amefunga nini na vitu vingine ambavyo nilimwelekeza katika programu yangu. Wakati naanza kumwelekeza, walikuwa wako kwenye process, wameshamchangia hela, na mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao niliambiwa nimchangie hela, lakini mimi nikasema mchango wangu itakuwa ni sehemu ya matibabu ya kuweza kumsimamia huyu mtu bure kwa muda wa miezi 3, siku 90. Niliweza kujitoa kumsimamia bure kabisa changamoto yake ya kiafya. So nini kilitokea? Nikamwambia kauli hii hapa. Nikamwambia dawa hizi ambazo utakwenda kuchukua sasa hivi zitakapoishi isha, na kuahidi kwa jina la Yesu hutokwenda kutumia dawa nyingine tena. Baada ya pale, nini kilichofuata? Alitumia zile dawa ndani ya mwezi mmoja na nusu, zile dawa zikawa zimeisha. Akaambia dokta, na wasiwasi. Nikamwambia no, endelea na mfumo ambao niliokuelekeza Na kuahidi kwa neema ya Mungu hutovimba tumbo, miguu haitojaa tena. Akamaliza nusu mwezi ule kakamilika, miezi miwili, akaenda na mwezi mwingine, akaenda na miezi mwingine, mpaka anafunga miezi 3, tumbo halijajaa tena. Hivi tunavyoongea sasa hivi ana miezi 8. Ametoka kwenye dawa ambazo alikuwa anakunywa, ametoka kwenye kifungo cha kutoa 200,000 kila baada ya miezi miwili. Kila baada ya miezi miwili lazima apeleke 200,000, anapewa dawa. Lakini hii ni moja ya elimu ambayo watu wengi hawajui. Unaumwa figo, figo kufeli, shida hasa ni sumu mwilini imezidi. Sasa sumu mwilini inapokuwa imezidi, maana yake ni kwamba hutakiwi kuingiza sumu. Dawa walizomprescribe hospitalini ni dawa ambazo zinakwenda kuongeza sumu ndani ya mwili wake. Maana yake alikuwa anakwenda kuongeza tatizo zaidi. Kwa lugha nyingine, walikuwa wanamwaisha kuingia kaburini kwa haraka zaidi, wakati huo wenyewe wakiwa wanahangaika, wanaendelea kuingiza pesa kupitia mgongo wake yeye. Ni wagonjwa wangapi leo hii ambao wana changamoto ya figo? Hebu twende katika video namba 2 niweze kukumalizia hichi ambacho nilichotaka kuweza kuongea na wewe siku hii ya leo. Karibu katika video namba 2. Hakikisha umesubscribe katika chaneli yangu, jisajili. Tunakwenda katika video namba 2 kumalizia kuweza kujifunza nidhamu binafsi ya kiafya katika mwaka 2026.